Mkono. Mwenyekiti, mwenyekiti.
Mwenyekiti!
Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti.
Mimi nipo. Kuna nini?
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Kuna nini?
Sio kwanza, sio kuna nini, tulia kwanza. Wazee. Au mwenyekiti. Kule msituni kwako uliko tutuma sisi tukakate miti.
Ndio.
Yaani imesikitisha sana.
Imetokea nini?
Mwenzetu mmoja kule ametupotea, tumekuta mkono tu.
Mlifanyaje?
Hata kufanyaje nini? Akasema ndio alitutuma kule
Hamkukosea lakini
Si hatuelewi, sisi tulifuata masharti yako wewe, sababu ndio tulituambia kwamba tukakate miti kule. Sasa shangaa mwenzetu mmoja amepotea kwenye msitu ule.
mimi ni mwatumeni mkakate miti. Kwa nini mnapotea?
Alo mwanangu, alo kisanga hiki alo.
Mwenyekiti naye.
Alo kwa heri mimi.
Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Kacheka, naomba nisaidie.
Kacheka. We Kacheka.
Sifungue.
Kacheka hule mpani momu. Uhule. Kacheka.
Ah, bibi aka. Wewe kikume mpani.
Uitela mpani cha nini? Uhadisha mimi kimya yuna ukota hula mpani sababu. Irini mwova ni vate. Ha? Kinoko hani nyuva. Kikotela kihule lao bacha nini? Waemela miva vate vayarini.
Hebu kaa chini bibi nikusimulie kwanza leo nikuta. Yaani yanasikitisha kweli.
Haya.
Bibi,
Mhm.
mwenyekiti alituagiza tukakate miti kwenye msitu wa kijiji.
Mhm. Mm.
Tulipofika kule, mwenzetu akaanza kutukataza kukata ile miti.
Mhm.
Ila sisi tukasema hatuwezi kutwa kukata miti, mwenyekiti ametuagiza tukakate miti. Lazima tukate miti.
Mhm. Mhm.
Tumekata miti, tumekata miti. Ghafla mwenzetu mmoja ameenda amekata miti, tunasikia kishindo cha ajabu na anaanza kugumia. Tulipokimbilia pale, nikashikia kisindo kule.
Mhm.
Niliposhikia kisindo tukakimbilia. Kuna kukimbilia pale, tulichokikuta, tumekuta mkono mmoja, ndala zake mbili na kofia yake na mburuzo tu.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Yeah. Mm.
Mwenyewe hayupo.
Mm.
Kukimbia kufika kwa mwenyekiti,
Yeah.
hatujaamini kabisa matokeo aliyoyafanya mwenyekiti.
Yeah.
Anatugomea na kufunga lango na kuingia ndani na kututimua kwake.
Yeah.
Hicho kitendo kimeniuma sana.
Aha. Maronyi yo situ raka mati makotola kamiri wewelela na mwenyekiti wale musikanishe. Yole situ le wokala watu baba le kamono kela no wovia. Baba le chirichi tuchopia. Baba le shala shishirene. Yole situ le no watelia. Mwiwa nyenjerera to.
Hivi bibi, ule msitu una nini?
Mhm. Yole situ le baba le richi tu. Situ le washine ene baba le chirichi tuchopia hata mikakinkila yo situ yo. Nhelewa. Yana mwenyekiti mwewelela nyangu weke matupulekewe. Awira uuzani. Yole situ kunkelia ovyo ovyo. Waturuwela to.
Kwa hiyo ndugu yetu amefariki.
Hokwa.
Da. Matatizo sana. Kwa hiyo hapo bibi tunafanyeje?
Mama vyeke nganga. No hokolo sheria.
Mganga tunampata wapi kwa saizi?
Mwerelekea na mwenyekiti yorumaleni wira rwe matupule miri wala no mwavya nganga.
Tujaribu kumpa ushirikiano, inawezekana akatusaidia mwenyekiti.
Namona kalipalipa kachuwela.
Bibi, wakati nimekaa pale nimewaza, ghafla nimeguswa mkono, kuja kuangalia hivi ndio yule yule kijana mwenzetu ambaye amekufa msituni, ananiita jina langu mimi, tumsaidie. Ndio ghafla nikaamua tu kukimbilia ndani. Sasa ulipofika wewe, nikawa bado na wasiwasi kuwa kile kitu kimenifuata.
Ela mwiwanyenjerera thonino yo hampo okiphela mipani kana withanakane nyumala ji.
Sasa bibi, mimi unaniachana nani? Mimi haiwezekani, na mimi naingia ndani. Na mimi ni wao.
Ah, bwana Stanso. Umekuja kunitembelea leo.
Oa, vipi lakini?
Mwanangu mimi nipo.
Upo? Vipi kibarua kule umeshamaliza?
Ah, kule kwa bi mkubwa kule nilibakiza tu kidogo tu 10 kwa 10 kidogo tu ili nikamaliza. Kesho kutwa nasi naenda kumaliza.
Vipi mwanangu ulivyonisikilizia hana kazi kazi fulani?
Ah, kazi pale kama unaweza kuenda nayo, maana anavyotaka sidhani kama utaweza.
Unachochoa unafanyaje? Unakatoa.
Pale kuna kubanjua magome na kukata mafungu mafungu kuweka.
Kwa hiyo unakata miti au unachochoa?
Pale si unajua ile miti, unachukua shoka lako, unakata unakata afu unachubua magome yale. Afu unaweka marundu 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 afu baadaye napiga moto.
Kuweka ndo shilingi ngapi ulivyonisikilizia?
6,000.
Ah. Alo, hiyo kazi ya moto, alo, unaanza kufa mkubwa hapo.
Sema usikia. Ukiweza kuongea naye, anaweza kubadilisha hata dawa. Sababu mimi aliniambia hivyo. Ila mimi nafanya kazi kwa shilingi 40,000. Tulipandishana hadi kafika kazi hiyo.
Ah, mwanangu unavyoonekana hiyo kazi ya moto hii.
Kazi ya moto si kama mwanaume atakiwa pite kazi ya moto kama hizo. Wewe kijijini kama hapa bila kufanya kazi hizo utafanya kazi zingine?
Ah, alo. Familia yangu zinaweza kufa hiyo.
Haiwezi kufa. Wewe shilingi 6,000 kwa siku mbili. Maana yeye ukikomaa siku moja unamaliza. Kuchukua magome kwani imekuwa kazi ngumu.
Mimi mwanangu nitaka nikupe ushauri. Ushauri wangu mimi mwanangu, tutafute mdhamini hapa tugee unga tuende machimbo kwenye dhahabu. Hii sio kazi.
No. Yangu hiyo nayo hilo wazi. Unaona? Lakini kama unakumbuka, na sisi tuna kumbukumbu hiyo. Yule ndugu yetu Bwana Mando. Mpaka saizi hatujui ukoje. Na mpaka saizi hakuna aliyewahi kumuona. Kwa hivyo una taarifa zozote?
Ah, mwanangu, yaani ukiniambia swala hili hapo kwangu mimi itakuwa changamoto na linaniumiza sana akili. Umeona?
Sasa msikia. Unaonaje sasa hivi tulipokutana hapa na mimi? Tukajaribu tena tukamwangalia, labda ndio tukaonana, labda kidogo kuna mazingira kidogo yalimbana kule.
Yaani mimi mwanangu unachokifikiri kule polini sasa hivi ukiniambia mimi niende, kwangu mimi itakuwa changamoto. Kwanza yule amepotea mazingira ya utatanishi. Umeona? Sababu cha kwanza tumekuta mkono pale. Wewe unajua kilichomfanya ni nini? Mpaka imekuja kutokea vile pale mpaka mkono unaonekana wewe unauona na mwenyewe hayupo. Umeona? Sasa hivi sasa unaniambia kwamba mimi nitoke hapa nikamwangalia kule. Swala so, kama mimi nimekuja hapa nimejia masuala ya machimbo. Kama hutaki mimi nitembee.
Ah, swala machimbo ni sawa, lakini yeye naye binadamu mwenzetu.
Sasa yule mwenyekiti, ina maana kwamba siku lile tulivyokamwambia, umeona? Alikifanya nini?
Wewe tulirudi pale tena kuna kumwambia yule mwenyekiti.
Atukurudi sababu kauli zake. Ina maana kwamba zilitudumisha sisi amani.
Sasa mbona unatoa hukumu?
Hukumu ya nini? Sababu hivi vitu vya watu wawili, mimi na wewe. Na maana kwamba leo nimeshamwona mbaya. Umeelewa nini? Msitu kuna vitu vyake ameviweka vibaya. Yaani yule msitu anaweza kupotea mtu. Hapo hajulikani ataenda kupotea nani. Mwanangu kama mishe hii hapo. Mimi hapo hii hapo mishe mimi sipo. Wewe kaendelee kukatakata miti sijui nini, karundike mabiu yako choma upate shilingi 6,000. Mimi zako nenda machimbo. Kule nikienda kukomaa siwezi kukosa mimi gramu 1 au gramu 2.
Hakuna chochote.
Nitakuja kukupa kibarua, umeelewa? Nitakuja kukupa wewe kibarua. Wewe kakatekate nani mabiu hayo huko.
Sawa, wewe unabishana na serikali? Unabishana na serikali? Unabishana na serikali?
Kwa nini serikali hiyo nani? Sio mtu.
Mwenyekiti amepewa dhamana ya serikali. Kwa hiyo sasa tuweze kujishughulia sheria mkononi. Kitu kama hicho hakiwezekani na hakipo. Laiti ingekuwa ndo wewe ndo mwenyekiti. Eh? Mimi ndo nafanya kama unataka kuyafanya, wewe ungejisikiaje?
Sasa sikiliza, hapo unasema mwenyekiti ndo anatuongoza hapa, umeelewa?
Ndio mwenye zamana.
Sasa kule mwenzetu amepotea na mwenyekiti tumemwambia amezingua. Kwa hiyo natakiwa mimi na wewe tufanye mipango, hata mwenyekiti hawezi kuijua.
Ndio tuende tukaanza tukaende msituni kule.
Kule sitaki. Mimi kule sitaki kwenda. Umeelewa? Mimi hapa kwanza sababu mshana umeshanivuruga. Mimi hapa sasa nataka nifanye mipango yangu, niende machimbo ili nipambane. Ila sio kusema eti nitoke hapa niende kwa mwenyekiti tumueleze masuala haya hapa. Kwanza mimi nitapotea. Mimi hapa siwezi mwanangu, mimi natembea. Umeelewa? Ule msitu wa kijiji huwezi kuingilia wewe, unauingiliaje?
Asa wewe machimbo kwenda nyumbani.
Nani?
Wewe.
Mimi najua mimi cha kufanya. Wewe umekataa.
Unachekesha. Unakokwenda huko polini, polini huko huko ndo unakwenda wewe.
Utaicheki. Utaicheki. Alafu kwanza mnisaulisha paka ndala zangu. Wewe upo pamoja na yule baba.
Polini huko ndo unakwenda wewe.
Mwenyekiti, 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 naona unajisahau sana mwenyekiti. Tulikwambia yule kijana tunaomtaka asiwe na makovu, na wewe kijana mdogo sana. Hata mwenyekiti umetuletea mtoto ni ana makovu kama chuma chakavu, amekomaa mpaka kidole huwezi kutafuna mwenyekiti. Tulikwambia tuletee kijana asiyekuwa na makovu. Mwenyekiti, ahadi uliotoa haijakamilika kwa kweli. Jitahidi, la sivyo utakipata cha mtema kunde.
Mme wangu, kulikoni?
Naam. Hamna kiwango.
Mbona unakimbia?
Hamna. Kawaida tu. Usiwe na wasiwasi. Hakuna kiwango.
Makubwa. Maana nafika na unakimbia.
Hamna. Usiwe na wasiwasi.
Nisio na wasiwasi vipi?
Nini? Nipo.
Mbona unakimbia?
Hamna, si unajua uzee huu mambo mengi, kwa hiyo usiwe na hofu.
Aya.
Usiwe na wasiwasi, mimi nipo. Tulia hapa.
Mbona mlango hujafunguliwa?
Mlango sijafungua, bahati mbaya funguo zangu nimetupa. Kwani zako ziko wapi?
Zangu niliweka ndani, nilijua we unazo.
Ala haula. Una hakika kweli umekuja peke yako hapa?
Ndiyo, nimekuja mwenyewe.
Ah, wewe uongo.
Nimetua jembe unanikimbia, nimekuja peke yangu mimi hapa.
Ah. Basi mimi uzee tu mawazo, maana nikihisi kama kuna kitu fulani umekuja nacho.
Hapana. Shida nini?
Hakuna. Hamna tatizo.
Ah. Sawa. Ngoja basi mimi niende kwa Mama Zuu nikamwazime funguo zake, labda tunaweza tukafungua hapa mlango, maana mimi funguo niliacha ndani.
Basi sawa, fanya hivyo itakuwa vizuri.
Haya, sawa.
Ah, sawa.
Ah.
Bwana hapa kuja kwangu usiku unavyonionea hapa, sasa jambo mengine. Si unajua bwana dogo wa kumuita Staso? Yule bwana Yesu yule kuwepo kwamba alienda msituni na rafiki yake. Katika kwenda kule bwana Staso hajarudi. Ila mwenzake inavyosemekana kama amekimbilia kijiji jirani. Na hatujajua kama yuko hai au amefariki.
Na isitoshe kuna taarifa ambazo tumezipata kwamba Mandu anaonekana. Juzi juzi hapa alifungwa mbuzi, alifungangiwa. Kwa Mzee Juma hapo aliwafungangia mbuzi wake. Mbuzi amepotea na nyayo zilionekana pale za Mandu.
Afu hata mimi story nilisikia hiyo.
Kweli?
Sababu pale walikuwa mbuzi kama tano. Mbuzi watatu kwa maelezo ndo amepotea, na nyayo ilionekana pale ya Mandu.
Nakumbuka bi mkubwa juzi ameniambia kwamba alikuwa anaenda kisimani, alikimbia. Nikamwona kama siara.
Nyayo hiyo.
Alimuona Mandu.
Ananyi mnachokiongea kina uhakika, lakini
Tukudanganya sisi bwana.
Hayo masuala ya ukweli.
Sisi tuna kizazi timamu.
Isije kuonekana yakawa tena yale yale ya kupotea potea watu hapa kijijini.
Yaani sisi swala kufa mtu au kupotea tuweze kusingizia.
Na si tudanganye ukubwa
Hii swala serious.
Tutaisha.
huu wote au si tudanganye bwana wewe.
Sikuamini bwana ndogo.
Sasa kama hiyo tufanye vipi, twende kwa wazee wale au kwa mwenyekiti tukasema hili swala ili lijulikane.
Kwa mwenyekiti usiende, tutaisha.
Mido, ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Hili swala kwa sababu tuende pale kwenda kwa mwenyekiti na kwa watu tunakosea. Umeelewa? Ile ndio serikali ya nchi.
Sasa serikali hiyo inahusika nini kwenye swala hili?
Leo kwa hapa taarifa watatupa kidogo support.
Sapoti ya nini kwenye swala kama hili?
Watapigia polisi simu.
Polisi wakafanye nini kwenye swala kama hili? Swala utatanishi kama hili, polisi wanahusika na nini?
Nisikilize ndugu yangu, kwa mpotea watu wengi tukaenda mimi na wewe au vijana kadhaa kwa tujue kupotea.
Na wewe naye wewe bwana wewe mbishi, ueleweke katika mambo yako.
Mimi nakwambia sasa, ngoja nikwambie kitu unachokitaka wewe.
Ha?
Mimi ndugu yangu kijiji mimi naama.
Wewe ama sababu wewe hutaki maendeleo ya jamii.
Sasa maendeleo gani kwa tukisiku watu wanapozidi kupotea maendeleo, sio kuvunjika kwa maendeleo huko ndugu yangu.
Sasa wewe mwenyekiti swala hili unampelekea mpelekeaje na wewe?
Unampelekea mwenyekiti, mwenyekiti anaangaa afanyeje?
Akaamue nini mwenyekiti huyo?
Yule mtu mkubwa anamdharau wewe. Umesikia?
Bwana wewe unakuwa mbishi. Mambo mengine sio ya kumpaka kumfikishia mwenyekiti.
Sawa. Ila eti kabisa.
Aisee, Stanso alikuwa rafiki yangu sana. Hiki kitendo kimenihuzunisha sana mpaka leo nakosa amani. Na sijajua nini tatizo letu hili litaisha, na sijui tu, yani sielewi. Sielewi tu, yani sielewi.
Sio peke yako.
Sio peke yako.
Wote tunahuzunika.
Hili swala linasikitisha sana.
Sasa kunisaidia sehemu moja kubwa sana niliwahi kuuma mioyo hii. Kisonono niliwahi kuuma kisonono, akinigawa hela kwenda hospitali. Kwenda kuja swala kama ile wanaumia sana. Sijui nafanyeje.
Lazima uumie, ila tutafanyeje? Lakini jamani, hiki kijiji mbona mwanzo hakikuwa hivi? Oe. Kuna kitu kimepita.
Oh, fungua lango.
Fungua.
Oh, kacheka. Fungua lango.
Fungua kacheka.